Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu naitwa Hemed Mohamed Manyeko, mpiga picha ni Agustino Bulegea, na leo hii mtazamaji tunazungumza kutokea Kidete Kilosa mkoani Morogoro. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, kuna kazi kubwa ambayo inafanyika na imekwisha fanyika na inaendelea kufanyika hapa, kazi ikipigwa usiku na mchana. Kazi ya Watanzania hailali mtazamaji, kazi inaendelea. Mtazamaji, utakumbuka ya kwamba katika eneo hili shirika la Reli Tanzania TRC lilazimika kusimamisha huduma za usafiri wa treni za abiria na mizigo katika reli hii ya kati kutokana na kadhia ambayo ilitokea katika eneo hili. Takriban siku 10 hivi shirika lililazimika kusimamisha shughuli za usafirishaji katika njia hii ya kati kuelekea Kigoma, Mwanza, Mpanda, Tabora na mikoa kama hiyo. Na katika eneo hili mtazamaji, kando mkono wangu kulia kule, daraja liliweza kusombwa na maji na kusababisha reli kusombwa, na kama ambavyo nashuhudia hapa mtazamaji, kazi kubwa ambayo imefanyika na wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC wakishirikiana na mkandarasi katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kampuni ya Yapi Markez kutoka nchini Uturuki, lakini pia bila kusahau nguvu kazi kubwa kwelikweli ya vijana wa Kitanzania, vijana wa kizalendo, vijana wa mama, vijana wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambao wamefanya kazi hapa usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba huduma zinarejea. Kazi bado inaendelea mtazamaji, na ililazimu kuhamisha njia kwa umbali kwa kipande cha mita takriban 600 hivi. Sasa leo hii mtazamaji, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alitembelea eneo hili kutazama kazi ambavyo inaendelea. Akiwa hapa alipokelewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, ambaye baadaye utamsikiliza hapo akizungumza, lakini tusikie kwanza kutoka kwa mratibu wa miradi kutoka shirika la Reli Tanzania Mhandisi Nelson Mtejo ambaye alikuwa akizungumza hapa mbele ya Waziri Makame Mbarawa kuhusiana na vile ambavyo vimefanyika, kazi ambayo imefanyika tangu siku ya kwanza kabisa kazi hii imeanza. Karibu sana mtazamaji.
Daraja hili lilikuwa na span kwa maana ya urefu wa mita 36.
Ndio.
Lilikuwa na steel girder kwa maana ya kupokea mzigo, halafu na abutment zake nguzo zilikuwa ni kama ile pale.
Ndio, naifahamu. Ndio. Mm.
Moja ya nguzo ni ile pale, lakini nyingine iliyofeli imejichimbia chini.
Mm, ndio. Ndio. Ah, okay.
Sasa kwa sababu ya wingi wa maji na momonyoko kidogo, ulizunguka hii nguzo ya upande wa Kidete ambayo imezama, ikachimba kwa chini, likaanguka, na ndio likaivuta hiyo gada likaenda nayo chini, na hii ikavutwa.
Ndio. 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 Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ndio tatizo lilianzia pale usiku wa tarehe 24.
Ilitokea. Mm. Sasa hapa design sasa.
Sasa design ya hapa tukasema sasa kwamba hilo limeshatokea na hatuwezi kurudishia haraka.
Mm. Mm, ndio.
Kwa hiyo tulichofikiria haraka haraka ni kurejesha mawasiliano, kwa maana ya kwamba tutafute njia mbadala,
Mm. Mm.
kwa maana ya mchepuko.
Ndio.
Sasa njia mbadala ndio tukaifanya hii hapa.
Mhm.
Ina urefu wa mita 660 kutokea kule stesheni, tukaizungusha, tukatafuta sehemu ambayo ina low profile ili tusiwe na fili kubwa
Mm. Ndio. Mhm. Mm, ndio.
kuliko kama tungepita pale juu.
Mm, feeling alikuwa kubwa pale.
Yes, hapo tukakuta level ya hapa ni mita 7 tu kutoka kwenye mto, na ndio tukaona kwamba tuweke sasa madaraja haya makalvati makubwa ya mita 2 kwa 2 box culvert, tukaweka yakawa na kozi mbili gorofa.
Mm. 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 Mm.
Ukiangalia kwa chini kuna kozi ya kwanza na kozi ya pili.
Ndio. Ndio.
Yote haya yameleta mita 6.
Mm.
Tulianza kwa tarehe 28 Jumatatu ya wiki iliyopita, na tulikuwa tumejiwekea siku 10 tuwe tumeshakamilisha.
Mhm. Mm.
Bado ndio tunakamilisha kwa leo, kwa usiku tutakuwa tumeshamaliza usiku wa leo, kwa sababu tumebakiza kazi ya kujaza tu hapo.
Kwa vile siku ndio utapita. Mm. Ndio.
Reli zote zimeshajengwa kwenye approach zote mbili.
Ndio.
Upande wa huku tuna mita 320 na upande wa huku tuna mita 250.
Mm.
Hapa tuna mita 90 kwa maana ya pale, na daraja lenyewe lina mita 33 na huku tuna mita karibu 30.
Mhm. Mm.
Kwa tukishaunganisha, tukijaza pale na kama hapo inavyoonekana, tunaweka sasa kile kifusi ni 0.5 of a meter.
Ndio. Mm, ndio. Ndio.
Tuna compact, tunatandika reli.
Mm.
Kazi hii tunategemea itakamilika leo.
Ndio.
Study ambao World Bank wametoa pesa, Kuna stretch ya kutoka Kilosa mpaka Gurwe ambayo ni kama stretch ya kilomita 120. Hapa kuna shida kwa sababu katika ile rehabilitation au tuliofanya matengenezo ya reli na ya ule mradi wa World Bank uliacha hii kipande cha kilomita 120. Na kiliachwa kwa sababu kulikuwa na JICA ambao waliahidi kwamba wangeweza, baadaye waka pull out kutokana na vitu ambavyo ni technicalities zilitokea. Kwa hiyo wakawa commitment hiyo ilikuwa imeisha. Kwa hiyo sasa hivi tuna study ambayo itafanywa na World Bank. Kwa hiyo inategemea, inawezekana kabisa hii njia wakashift wakapeleka huko au wakapeleka huko. Kwa hiyo urudishaji wa daraja hili tumezungumza ndani, pengine inawezekana tusifanye haraka sana, tusubiri zile study, kwa sababu unaweza ukajikuta sasa tunatumia pesa mara mbili, kwamba tukaweka daraja hapo tukatumia pesa nyingi sana za serikali, lakini wale wakuja alignment yake wakasema tunapitia kule. Kwa hiyo utakuta sasa tunajenga hapa, tumejenga pale, na vyote vikawa ni redundant. Kwa hiyo hayo ndio mawazo yetu, Mheshimiwa Waziri.
Mtazamaji, tugeukie sasa kwake Profesa Makame Mbarawa, waziri wa ujenzi na uchukuzi, ambaye yuko hapa leo kuhakikisha kwamba anatazama hiki ambacho kinaendelea, kazi ya Watanzania ikiendelea hapa, kazi ya ilali mtazamaji, kazi ya Watanzania inaendelea. Mtazamaji, utakubaliana nami kwa msaada wa picha huo, unaweza ukaona hapo kazi kubwa imekwisha fanyika, kazi kubwa kweli kweli. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa hakuwa na budi kuwapongeza kampuni ya Yapi Markez pamoja na wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC ambao wamefanya kazi kwa muda wa siku zote hizo 10 kuhakikisha ya kwamba kazi inarejea. Haijalishi mvua inanyesha, jua linawaka mchana wala usiku, kazi imekuwa ikipigwa hapa. Mtazamaji, tumsikilize Mheshimiwa Waziri akizungumza hapo.
Na mimi kwanza niwashukuru wote ambao wamefanya kazi usiku na mchana katika ili kurejesha njia katika eneo hili la Kidete. Siku zote majanga yanatokea, disasters zinatokea, lakini jambo muhimu kwa wahandisi na taasisi ni kurejesha huduma mara tu baada ya disaster kutokea. Mnafanya kila mnaloweza kuhakikisha kwamba mnarejesha huduma kwa haraka, na hiyo ndio iliyotokea hapa. TRC walikuwa na njia, mafuriko yametokea, lakini baada ya mafuriko, what is next? Next ni kuhakikisha kwamba mnarejesha huduma kwa haraka, na ndio umuhimu wa taasisi. Lakini kuna taasisi nyingine inatokea disaster, lakini inachukua muda mrefu sana kurejesha huduma. Hii hapa nafikiri tokea tarehe 28 mwezi uliopita na mpaka leo tarehe 10 tuko katika hatua mwisho. Kesho pengine reli itaanza kutoka. Huu ni mfano mzuri ambao watu kama taasisi wanafikiria jinsi gani ya kutatua tatizo. Kwa vile mimi nawapongeza sana kama taasisi, mmefanya kila liwezalo kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya reli tena. Hiyo ni muhimu sana. Sio kukaa tu na kulalamika na kusema sema, muhimu uje na solutions. Na solution nyingine ni kubwa, nyingine ni ndogo, lakini muhimu kama kiongozi uje na solution. Kwa vile nakushukuru sana Masanja pamoja na entire team ya TRC na Yapi wako hapa, mmefanya kazi kubwa sana. Sasa naomba turejeshe huduma leo kama mlivyosema, ili wananchi sasa waweze kupata hizo huduma. Unajua mikoa mengi, Tabora, huko maeneo kwa mfano ya Kigoma, wote wanategemea reli hii. Kwa vile kurudisha huduma ni jambo muhimu sana. Kama ulivyosema, hii itaanza kufanya kazi na tumetumia karibuni bilioni 3. Sasa kabla ya kwenda kujenga kwingine, bora hiyo study ifanyike vizuri, tuhakikishe kwamba pale tunapokwenda kujenga patakuwa pa kudumu. Sio leo tunaenda hapa, kesho tunaenda hapa. Ujenzi ya miundombinu ni very expensive. Ukiona tu hapa bilioni 3 na kwingine inaweza kuchukua hata bilioni pengine 20. Sasa hakuna haja ya kumove sehemu moja mpaka tuwe na uhakika huko tunakokwenda jenga ndiko eneo la sahihi. Na mimi tukifanya hivi then tutasave pesa ya serikali na tutafanya kazi mzuri.
Mtazamaji, pamoja na kazi kubwa ambayo imefanywa na wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, nikizungumzia wahandisi, lakini pia wataalamu kutoka kampuni ya Yapi Markez, kampuni ya mkandarasi anayetekeleza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha kwanza, cha pili na hivi sasa tunaelekea cha tatu, kampuni ya Yapi Markez kutoka nchini Uturuki. Tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipowazungumza vijana wazalendo, vijana wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, vijana wa mama ambao wamekuwa wakifanya kazi hii kwa muda wa siku zote hizi, usiku na mchana, jua na mvua, wamekuwa hapa kuhakikisha ya kwamba Kazi ya Watanzania inaendelea na huduma zinarejea. Kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa hakuwa na budi kuwashukuru na kuwapa kongole kwa kazi ambayo ameifanya vijana hawa wa Kitanzania wazalendo, ambayo wamehakikisha ya kwamba hiki ambacho unakitazama mtazamaji kimetokea. Mheshimiwa Waziri anazungumza hapa na vijana wake, vijana wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Huu ndio Utanzania, huu ndio uzalendo. Nimekuja kuwashukuru sana jamani, na naamini hamuna malalamiko tena. Malalamiko yenu yameshaangaliwa vizuri, au bado? Kimya. Twendeni. Lakini mimi nimefurahi kwamba mnafanya kazi, mmejitoa na mnafanya kazi kwa moyo wote. Hii tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba reli hii sasa inafanya kazi. Wenzetu wa Kigoma, wenzetu wa Tabora, wenzetu wa Mwanza, wote wanaitegemea reli hii. Nyote mnajua. Kule ni ndugu zetu, kule ni watoto wetu, kule ni mama zetu, kule ni dada zetu, wote wanaitegemea reli hii. Mimi nikiona Watanzania kama nyinyi mnajitoa hivi, kwa kweli nashukuru sana. Najua pesa mnayopata haendani na kazi mnayofanya, lakini hapa mnajitoa kwa uzalendo ili kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu kule waweze kupata huduma ya reli. Mimi nimekuja kuwashukuru sana na kuwapongeza sana kwa kazi mzuri. Na kwa kweli kama serikali tumefarajika kwamba leo, kuanzia leo, treni usiku itapita hapa.
Naam, kama unavyofahamu mtazamaji, iwe ni kusini, kaskazini, magharibi ama mashariki mwa Tanzania, wimbo ni mmoja tu sasa hivi. Kazi inaendelea na ndicho ambacho kinafanyika hapa Kidete. Kama ambavyo unashuhudia, kazi inaendelea kuhakikisha ya kwamba huduma inarejea na Watanzania wanaendelea kutumia huduma hizi za shirika la Reli Tanzania TRC kupitia reli hii ya kati, kupitia treni za mizigo, lakini pia zile za abiria. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata kile anachostahili na kuchangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Ni kuahidi tu ya kwamba tunaondoka kwa sasa, lakini mtazamaji, TRC Reli TV imekita kambi hapa. Tuko na mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa. Hatutaondoka hapa mpaka njia inafunguliwa. Tuhakikisha unatazama kile ambacho kinaendelea mpaka hatua ya mwisho kabisa, vyombo vikipita hapa. Asante na kwaheri kwa sasa mtazamaji, kazi inaendelea.